Kamilika sana. Tuna mchezaji mmoja mmoja mwenye kiwango cha hali ya juu sana. Naamini mwaka huu ubaya ubwela kwa wanawake utaendelea. Sasa ubaya ubwela kwa jinsia ya kike inaitwa ubwale ubwela.
Kikeni. Eh?
Tuendelee na swali jingine.
Semaji. Semaji, siku bwana zinakimbia, siku zinayoma, tumebakiwa na siku 5 kwenda kwenye ile tarehe 19. Tunataka kufahamu kutoka Simba maandalizi, lakini pia baadhi ya nyota ambao wameenda kwenye timu zao za taifa tena ambao wapo nyumbani. Tunazungumzia kina Kamara ambao wako nje ya Tanzania.
Kwani Kamara ameshamaliza majukumu?
Bado tunasema sasa maandalizi kwa ujumla, lakini pia baada ya majukumu, mipango,
Kurejea kwao.
Kwamba mechi ikiisha.
mikakati kurejea nini. Vuta pumzi kidogo.
Yeah, maandalizi yanaendelea na vijana wako kambini hivi sasa chini ya ulinzi mkali kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye utulivu wa hali ya juu sana na timu inakuwa kwenye ule utimamu wake ambao sisi tunautaka. Tarehe 19 tuna mechi muhimu sana kwa mustakabali wetu Simba Sports Club, lakini tuna mechi ngumu kweli kweli Simba Sports Club, kwa sababu unacheza na mpinzani aliyekuwa bora, lakini kama haitoshi mpinzani ambaye ametufunga mara tatu. Kwa hiyo kwake yeye anapata ile confidence kwamba okay, ni yule yule ambaye nimeshamfunga mara tatu. Kwa hizo ni faida alizokuwa nazo mpinzani wetu, na kwa kutambua hilo, sisi Simba Sports Club tumeamua kufanya maandalizi bab kubwa, maandalizi madhubuti, maandalizi kabambe kama tunakwenda kucheza World Cup, kwa sababu tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Haitakuwa rahisi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini namna ambavyo tunajiandaa, namna ambavyo tunakitengeneza kikosi chetu, tunawatengeneza kisaikolojia na kimorali vijana wetu waende wakapambane siku hiyo, ni namna ambayo inatupa matumaini ya kwamba tutaweza kufanya balaa kubwa tarehe 19. Maandalizi yameshaanza kwa muda mrefu katika maeneo yote. Kiufundi mtaalam Fadlu anafanya mipango yake ya kitaalamu kuhakikisha kwamba anatengeneza timu itakayoenda kumpa matokeo siku hiyo. Lakini vile vile kiutawala maandalizi yanafanyika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa katika hali na morali nzuri, twende tukafanya vizuri siku hiyo. Kikubwa tunachoambia ni kwamba hii ni mechi muhimu, lakini ni mechi ya kawaida kama zilizo mechi nyingine. Kwa hiyo tuichukulie kwa umuhimu wake, lakini isitupe pressure kubwa, na vijana wanaonekana kuelewa kile ambacho tunawaambia. Yote kwa yote ni kwamba sisi tuko tayari kwa mchezo huu, hata ikiwezekana kesho baada ya mechi ya Stars kuisha, wachezaji wa timu ya taifa wa Tanzania Shabalala, Kibu wanabadilisha jezi, wanavaa za Simba Sports, na wale wengine wanatoka Bunju.
Eh? Semaji, acha utani.
Sisi tuko tayari kukidimua, hata
Hata akina Kamara hajarudi
Mapema tu.
tuko tayari baba, tuko tayari baba,
Bila hata Kamara.
leo.
Simba tuko tayari.
Semaji, umesema zimebaki siku 6 za kuwashtua.
Listen my
Aha,
Okay.
words.
haya tuambie.
Simba tuko tayari. Hiyo ndo naweza
Ah, bado tunaendelea.
natufungia.
Kwa hiyo nyie hata mkiambua baada ya mechi tu ya Taifa Stars kipigwe pale.
Na Taifa Stars saa 10, saa 1.
Saa moja sisi tuanze. Kusema kweli tuko tayari.
Kama mnautaka mchezo semaji.
Yes, tunautaka kwa sababu tunahitaji kupata matokeo kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni tunahitaji alama tatu, na sababu ya pili ni kurejesha heshima ya timu yetu. Unajua, unapofungwa na mpinzani wako mkubwa katika nchi, mara nyingi zaidi inaondoa ile heshima na unakosa kutamba wakati mwingine. Sasa lazima turejeshe hiyo hali ndani ya kikosi chetu, tushinde ili tupate alama tatu, lakini turejeshe, sababu unajua shabiki wa Simba hawezi kumtambia shabiki wa Azam, hawezi kumtambia shabiki wa KMC, hawezi kumringia shabiki wa Ken Gold. Shabiki wa Simba anaweza kumringia shabiki wa Azam, shabiki wa nyuma mwiko. Shabiki wa Simba anaweza akamtambia shabiki wa nyuma mwiko, kwa sababu ndio ambao tunalingana nao. Sasa ili uweze kupata hiyo confidence ni lazima tupate ushindi tarehe 19. Kitu nachopenda kuwaambia wana Simba ya kwamba timu yao tumeiandaa vizuri Na wao waendelee na maandalizi ya timu yao kama ambavyo nilisema kwenye speech yangu juzi Mongo la Ndege ya kwamba hii ni mechi yetu sote wana Simba. Oku, umesikia?
Sikia.
Hii ni mechi yetu sote wana Simba. Kila mtu ashiriki katika kuandaa timu kupata ushindi. Kila mtu apige goti lake anavyoweza kumwelekea Mungu wake kuiombea Simba ipate ushindi. Na maandalizi yaliyofanyika ni makubwa sana. Tunaamini na tuna imani kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Wanasimba waje Benjamin Mkapa. That's very important notice. Wanasimba waje Benjamin Mkapa na wasije na wasiwasi, waje na confidence kilo 800.
Watambe kabla ya mechi.
Yes, waje wamejiamini, waje na uhakika
Wanasema unavyoongea hivyo, Ali anasema anachukua clip anawapelekea wachezaji, anaambia angalieni.
kwa sababu maandalizi tuliyofanya, na of course tuna timu nzuri sana. Ilikuwa inakosa vitu vidogo tu vya kuzoeana wenyewe kwa wenyewe. Hasa kwa muda waliokaa siku chache hizi, kuna element ya kuzoeana imeshaanza kuonekana, hiyo inatupa confidence. Kwa hiyo wanasimba waje kifua mbele siku hiyo, tuna uhakika wa kumfanyia mtu ubaya ubwela mapema.
Tambe.
Semaji walisema kikosi chenu hakiwashtui. Umeposti kwenye peji yako na kusema zimebaki siku kadhaa kuwashtua watu na watashtuka vibaya.
Ya zimebaki siku 6 mpaka interview na kwenda 1 itakuwa zimebaki siku 5. Yes, ili kuwashtua na watashtuka.
Mmepanga kuwashtua?
Kabisa.
Hofu yangu ni kwamba wenye pressure, wenye vidonda vya tumbo tutawashtua wapitilize moja kwa moja.
Kwa hiyo unashauri ambulance ziwe nyingi
Hii Simba sio ya kawaida ndugu zangu.
Unashauri uangalizi uwe mkubwa.
Umeshawahi kuona mtu akiwa anabustuliwa hivi na mashine kama anataka kukata roho?
kushtua moyo
Ndicho ambacho Simba Sports Club
au kama anaanguka kifafa
ndicho ambacho Simba Sports Club tunakwenda kufanya tarehe 19. Tunawaboost. Au ushamwona mtu amezama kwenye maji, amekunywa maji mengi, wakati wanamkamua.
kwenye ameshakunywa maji, namna ya kupushi maji yatoke.
Kwa mnaenda kuwakamua?
Ndio Simba Sports Club tarehe 19 insha Allah tunakwenda kumkamua mtu.
Semaji ndio kufanya hivyo?
Kwa hiyo wana Simba waje Benjamin Mkapa. Muhimu kwao ni kununua tiketi tarehe 19 watafurahi. Unyonge sasa basi.
Semaji, kuna kauli inayozungumzwa kwamba kwenye dabi timu inakuwa vizuri ina asilimia kubwa ya kupoteza dabi. Haya maneno kwako yanasadiki?
Hizo ni imani zimejengeka hivyo. Na kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu timu iliyokuwa vizuri inaingia kwa kujiamini. Ndio maana mara nyingi wanakuta wanapoteza mchezo. Ingekuwa timu iliyokuwa vizuri ikiingia inaingia kwa discipline, basi timu iliyokuwa vizuri ingeweza kushinda. Hii timu nyingine inashinda ambayo iko hohe hahe kwa sababu wanaingia kwa discipline.